Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Olkalou, Nyandarua County, ambako kunatarajiwa kufanyika by elections mwezi wa sita. Lakini watazamaji wangu, chama cha UDA kimeanza kukumbwa na masaibu katika juhudi zao kuendelea kung'ang'ana kupata nafasi ya ubunge kwenye lile eneo. Juhudi zao zinaendelea kugonga mwamba, watazamaji wangu, kwa sababu leo kuna zoezi kubwa la UDA ambapo walikuwa wanafanya zile nominations ili waweze kujua ni nani ambaye ataibuka mshindi na hatimaye aweze kugombea kiti cha ubunge pale Olkalou. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, inaonekana pale ground UDA inazidi kukataliwa, mambo yanazidi kuwa one term. Leo watu hawajajitokeza kwenye hizi nominations za UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu masaibu ambayo yanaendelea kukikumba chama cha UDA kule Mlima Kenya, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa chama cha UDA kukubalika kule Mlima Kenya, na hasa kwenye hizi by elections ambazo zinatarajiwa kufanyika mwezi wa sita kule Olkalou baada ya mbunge wa Olkalou kuiaga dunia mwezi uliopita. Leo kuna zoezi ambalo lilikuwa linafanyika kule Olkalou, watazamaji wangu, ambapo nominations za UDA zilikuwa zinafanyika, lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, wananchi waliboycott, hawakufika kwa maelfu kama vile ambavyo walikuwa wanatarajiwa. Ni wachache, ni mamia tu kidogo hapa na pale. Mpaka mwendo wa saa 11 watazamaji wangu, bado hakukuwa na dalili ya wananchi kujitokeza kushiriki kwenye nomination za UDA. Sasa ambacho wamekifanya watazamaji wangu, ili waweze kupata wapigaji kura wa kushiriki kwenye zile nominations, wamelazimika kuanza kutumia pesa. Watu watano wanapewa 1,000. Hiyo inamaanisha kwamba kila mtu anapewa 200 ndio aweze kushiriki kwenye hizo nomination. Na hatimaye wamelazimika kufanya hivyo kutoka mwendo wa saa 11 mpaka saa 12. Hapo ni pesa imetumika, na kwa kweli wananchi wamejitokeza kwenye hilo zoezi. As long as walikuwa wanapatiwa kitu kidogo, wamekuja kushiriki kwenye hizo nomination. Sasa swali kubwa ni je, hivyo ndio itafanyika mpaka kwenye siku ya kupiga kura? Kwa sababu kesho nayo DCP itakuwa inaingia ground ili iweze kushiriki kwenye nomination. Kesho watazamaji wangu, tayari wale viongozi wa DCP pale ground wamefika kujiandaa kuhakikisha kwamba ni zoezi ambalo litafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, kwa sababu leo watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa, ambapo mmoja ya wananchi kutoka kule Olkalou aliweza kufurushwa kutoka kwenye zile nominations, kwenye zile ofisi za UDA ambapo walikuwa wanafanyia hizo nominations zao siku ya leo. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Olkalou uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, huku nao viongozi wa DCP ama chama cha DCP kikiendelea kujiandaa kushiriki kwenye nomination zao siku ya kesho, huku wale wote ambao wanataka kugombania hicho kiti cha ubunge wako tayari, wako pale ground siku ya kesho ili waweze kushuhudia matokeo ambayo yatakuwa yanatangazwa ni nani ambaye atakuwa mshindi ili aweze kumenyana na mpinzani wake kutoka kwenye upande wa UDA. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Mnavote narudi na nyinyi mnapewa pesa, mnaenda kugawanya hivyo tu.
Sasa tunaenda tukiwa watu wangapi?
Watu watano mko hivi dhao.
Watu watano tunapewa ngapi? Kwa hivyo tunagawana 200.
Eh.
Sasa wapi hao wengine? Juu tuko wawili, tutafute wengine watatu.
Wakosa wengine.
Mimi ndiye Secretary General wa chama ya DCP. Nashukuru sana kwa media na wananchi kwa kufika. Tumekuja kwa kujiandaa kwa primary zetu tuko nazo kesho za chama kwa hii kiti ya Olkalou. Tuko prepared. With us here tuko na all our 8 aspirants wamekuja wote kuwitness tukifungua masanduku zetu na ballot papers. Hapa niko na timu yangu ya Elections Board wenye wameandaa hii kikao, na nitaachia chairperson wangu wa Elections Board, mwenyeji wa hii kikao, awaambie venye tumejiandaa, tume prepare for the primaries tomorrow.
Already naki. My name is Kevin Ndung'u Waweru, and we are happy and we have seen transparency first. So we thank the DCP Election Board for the good work that it has done. We are ready as aspirants. We are so ready and I know our people will participate. So I'm only calling you people out here, the people of Kalou, tutokee sisi wote, tuonyeshe hii serikali ya one term that Olkalou tuko one term. So tutoke sisi wote, kesho tutakuwa na amani. We ensure that all our supporters will be very peaceful, and we are going to bring or to give one candidate. Mimi najiombea mimi, watani support wote, na hivyo ndio wameamua hapa nyuma that hii nikipita ni mimi watashikilia. Kwa hivyo na wao wakipita ni mimi watashikilia pia. Asanteni sana.
Jina langu ni Lydia Munika. Mimi ni mmoja kati ya wale members wa National Elections Board ya DCP, chama cha kitaifa. Tumekuja hapa Olkalou kwa minajili ya kukuwa na kura za chama ndani. Kwanza kabisa ningewashukuru watu wote wa Olkalou, wamejitolea kwa hali na mali. Tuko na watu waliojitolea zaidi ya 500, hata tujui tuwafanyie nini. Wamejitolea katika mirengo zote za kutusaidia kwa kupiga picha, kupiga kura, kutusaidia kuelekeza watu, kusaidia kusafirisha watu. Watu wa Olkalou tunawapenda sana kama chama. Tunaomba mzidi kutushikilia.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Na kwa kweli kama kuna chama ambacho kipo taabani pale maeneo ya Olkalou ni hiki chama cha UDA. Hapa sio kule Mbeere North, watazamaji wangu, hapa ni DCP ndio kusema, hapa ni the United Opposition ndio kusema. Na kwa hivyo vile ambavyo walikuwa wanadhani ya kwamba itakuwa ni rahisi hii UDA kuja kukubalika hapa Olkalou, tayari wameanza kujionea dalili ya kwamba ground ni one term na UDA haitakikani kabisa. Wacha tusubiri watazamaji wangu siku ya kesho vile ambavyo nomination za DCP zitakuwa zinafanyika ili na wao waweze kutoa candidate wao mbunge ambaye atashiriki kwenye by elections kama vile ambavyo nimekueleza zitakuwa zinafanyika mwezi wa 6. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, sijui kuna lipi la kusema kuhusiana na hizi by election za kule maeneo ya Emurua Dikirr pamoja na hapa Olkalou, ambapo unaona chama cha DCP kinazidi kukita mizizi, kinazidi kukubalika pale ground, na kwa kufanya hivyo kinaendelea kuondoa UDA. Kwa mfano watazamaji wangu, kule maeneo ya Emurua Dikirr sasa hivi watu hawataki mambo ya UDA, hawataki mambo ya William Samoei Ruto. Wote wamama, vijana wamehamia kwenye upande wa DCP, na kuna uwezekano mkubwa asilimia zaidi ya 70 ya wananchi pale ground wanasema ya kwamba DCP tosha. Ukienda kule Olkalou wanasema ya kwamba DCP tosha. Kweli unaona kipindi hiki UDA itamdhibiti tena Rigathi Gachagua kama vile ambavyo walimdhibiti kwenye nafasi za kule Mbeere North pamoja na kule Malava. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.